Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tujipigie makofi. Tunaanza kuiona Tanzania iki elevate kwenye ranks za mashindano ya kimataifa.
Je, bwana huyu ni rais wa kikosi cha Young Africans, kwa lugha nyingine unaweza ukasema huyu ni rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said ambaye alikuwepo huko Lubumbashi nchini Kongo kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe ambako Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limeweza kufungwa na Faridi Musa dakika ya 63 ya mchezo kipindi cha pili. Na rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said ameweza kuwapongeza washabiki lakini pia wachezaji ambao wameweza kuifanya Young Africans waweze kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, lakini pia ameweza kuwashukuru wale wote ambao waliweza kujitokeza kwenda kuhanikiza ushindi, na zungumzia mashabiki ambao waliweza kusafiri kutoka Tanzania mpaka kule nchini Kongo kuweza kuipa timu yao ushindi. Na kikubwa ambacho ameweza kukiongea rais wa kikosi cha Young Africans ni kuweza kuwashukuru na kuwapongeza wachezaji wake kwa kuweza kujitoa, lakini pia kupambana kwa jasho na damu mpaka mara ya mwisho ambako Young Africans imeweza kupata ushindi na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kumaliza hatua ya makundi kwa kuweza kuongoza msimamo wa kundi. Na sasa hivi Young Africans basi ameweza kuweka rekodi ya kuweza kumaliza msimamo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweza kusimama au kukaa kileleni au kufanikiwa kuweza kumaliza msimamo kwa kuongoza huo msimamo. Na hayo yote ameweza kuongea akiwa huko nchini Kongo ambako kikosi cha Young Africans kilikuwa huko kikipigana na TP Mazembe. TP Mazembe ameweza kuloa kwa kuweza kukubali kichapo cha goli 1-0, goli la Faridi Musa ambalo liliweza kufungwa kunako dakika ya 63 ya mchezo.